Kinara wa chama cha Wiper Kenya Kalonzo Musyoka ameweza kupatiwa onyo kali asubuhi ya leo na kuweza kujuzwa kuhusiana na mtego mkali aliyoweza kuwekewa naye Raila Odinga kulingana na mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea. Bonyeza alama ya like kisha usubscribe kabla niweze kukujuza taarifa hizi nzima. Herman Manyora, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, amemtaka Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper, hata hivyo kujiepusha na kuchukua hatua hiyo katika mazungumzo ya sasa ya amani. Manyora amedai katika ujumbe wake wa Twitter kwamba uongozi wa sasa wa Kalonzo wa wajumbe wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition katika mazungumzo ya vyama vingi ulikuwa hatari kwa taaluma yake ya kisiasa. Mazungumzo ya Bomas ni mtego ambao kinara wa ODM Raila Odinga ameunda dhidi ya makamu huyo wa rais wa zamani Kalonzo Musyoka, aliweza kusema mwangalizi huyo mwenye uzoefu wa kisiasa. Manyora amemtaka kiongozi huyo wa Wiper kukabidhi uongozi kwa Opiyo Wandayi, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa, ambaye alidai yuko sawa na mbunge wa Kikuyu ambaye ni Kimani Ichung'wah, ambaye ni msimamizi wa ujumbe wa muungano wa Kenya Kwanza. Hata hivyo, nikirejelea taarifa fupi iliyoweza kunukuliwa naye Herman Manyora kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, akiweza kumwonya Kalonzo Musyoka kutokana na mtego wa Raila Odinga, nikinukuu alisema, "Kalonzo Musyoka, run, run, run away from Bomas, and while outside look inside and you will see Raila Odinga delivering you to the slaughterhouse. Bomas is a trap. Abandon that position to Opiyo Wandayi who is at Kimani Ichung'wah's level. Thank me later for that." Hata hivyo, huo ndo ujumbe ama onyo lake Herman Manyora aliyompatia Kalonzo Musyoka kuhusiana na mtego wake Raila Odinga katika mazungumzo ya pande mbili. Je, mtazamaji unamuunga mkono Herman Manyora? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.